Kwa bajeti ya mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa wizara hii, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na watendaji wake wote wa wizara hii kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya za kila siku na kuhakikisha kwamba wizara yao inasonga mbele na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi katika wizara hii nitakuwa na machache ya kuzungumza, lakini ni kushauri, lakini pia mengine ya kutaka ufafanuzi, na niseme kwamba niwaunge mkono hotuba ya kamati kwa kuwa wameziona changamoto nyingi na wamezieleza hapa, na tuseme kwamba na sisi kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, nikiwemo na mimi mmojawapo, naunga mkono kwa 100% kwa bajeti hii. Lakini niseme kwamba hata mimi pia na masikitiko makubwa kwamba bajeti yao tulioipitisha mwaka jana, lakini utekelezaji wake mwingine haukuweza kufanikiwa kutokana na uchache au ufinyu wa fedha ambazo hawakuweza kuingiziwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa atuambie, labda serikali au itatuambia kwamba ni sababu gani ambazo za msingi zimepelekea kwamba hawakuingiziwa fedha za maendeleo, hususani katika maendeleo, programu ya maendeleo ya vijana. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, programu hii ya maendeleo ya vijana imekosa bahati miaka yote tunaopitisha bajeti hapa. Nakumbuka toka nimeingia kwenye baraza hili toka mwaka 2015 mpaka hii leo programu hii haiingiziwi fedha ipasavyo. Na waheshimiwa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 7 Mheshimiwa Dr. Shein alikuwa na nia safi, akaunda akaandaa haya mabaraza ya vijana kwa ajili ya kuwakomboa vijana. Vijana, tunapozungumzia vijana tuwakwamue kutokana na ajira serikalini hazipo, ni chache, lakini tunawakomboa vijana kwa ajili ya kuendeleza kibiashara kwenye vikundi na mambo yao ambayo wanayafanya ili kuhakikisha kwamba wanajiajiri wenyewe. Lakini kwa masikitiko makubwa, serikali bado haijawaona ipasavyo vijana. Watueleze ni sababu gani ambazo za msingi zilizopelekea hadi vijana hawa hawaingiziwi fedha ambazo wanaziomba ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza miradi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine nizungumzie maendeleo ya habari, utangazaji na uchapaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nije kwenye shirika la utangazaji ZBC. Wanafanya kazi nzuri na tunaona watuletea habari mbalimbali na wananchi wanafuatilia siku hadi siku na vipindi vyote ambavyo vinatolewa kwa siku. Lakini changamoto ambazo zipo katika radio na TV, katika TV kuna masuala mazima ya changamoto ya utoaji wa habari. Kwa sababu tunaona kwamba mtu anaangalia vipindi vyote vya kwenye TV vya ZBC, lakini inafika pahala ile habari ambayo anaitizama kipindi kile kinafika pahala kinakatishwa, yani kunakuwa hakuna mawasiliano yoyote. Kwa kweli bado wananchi wetu wanakuwa wanavunjika moyo, wanaenda kutafuta chaneli nyingine ambazo wanatizama na mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo naomba sana shirika lihakikishe kwamba hivi vipindi ambavyo vinatolewa siku hadi siku basi viwe vinaonekana kwa ufasaha na wananchi wetu waweze kufuatilia habari zote zinazotokea. Lakini kwa upande wa redio tunawapongeza sana, wanatoa matangazo siku hadi siku na wananchi wanafurahia. Lakini pia tuliangalie lile jengo la redio pale la Haleo. Lile jengo jamani, kwa nje mtazamo wake uko vibaya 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 mno. Hata mtu akitoka bara anakuja huku akiangalia, basi lile ndo jengo letu la redio, kwa kweli linatia aibu. Kwa hiyo wizara na serikali kwa jumla naiomba sana iangalie ile hali halisi ya lile jengo, hususan maeneo mazingira ya nje. Mheshimiwa Naibu Spika, na hivi niende moja kwa moja kwenye ving'amuzi vyetu vya ZMUX. Hivi ving'amuzi vya ZMUX Watumiaji ni wachache. Sasa hivi watu wengi wanakimbilia ving'amuzi vya Azam na vinginevyo. Kwa hiyo naomba sana tuviboreshe ving'amuzi vyetu hivi ili wananchi wetu basi waweze kuvitumia na kuona zile chaneli ambazo zimo ndani yake, na ili tuweze kuingiza mapato zaidi katika wizara yetu hii na serikali kwa jumla. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja kwenye masuala haya ya bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2022/23 maendeleo ya habari, utangazaji na uchapaji waliidhinishiwa shilingi bilioni 22 milioni 980 na elfu 61. Lakini cha kusikitisha, mpaka kufikia Machi fedha zilizopatikana ni chache mno. Na ukiangalia kwenye mishahara walipangiwa shilingi bilioni 4 milioni 619, matumizi mengineyo bilioni 4 na milioni 23 laki 6, lakini na maendeleo bilioni 14 milioni 337 laki 6 na 61. Cha kusikitisha, fedha za maendeleo hizo bilioni 14 hazikupatikana hata shilingi moja, sawa sawa na asilimia 0. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wizara inasikitisha sana sana sana, hawawezi kufanya kazi na maendeleo ndiyo tunayoyahitaji, kwa sababu tutakapotekeleza hii miradi ya maendeleo basi tutaona kwamba jamii yetu hususan vijana, michezo na mambo mengine yatatekelezeka na watapata manufaa. Lakini naomba ufafanuzi katika swala moja. Tumeona hapa mchanganuo wa fedha zilizopatikana hadi kufikia Machi. Nimeona hapa katika mishahara tuliidhinishiwa shilingi bilioni 4 milioni 619 na laki 2, lakini hadi kufikia Machi tumepata shilingi bilioni 5 milioni 391 na elfu 27, lakini mmeandika sawa na asilimia 84. Lakini mimi kwa kichwa changu kibovu nilipoona, nimeona mlichoomba ni bilioni 4, lakini mmepata bilioni 5. Naona kama lengo mmevuka, ni sawa na asilimia 100 na, lakini hapa mmeandika asilimia 4. Naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, atakapokuja Mheshimiwa Waziri hapa anipe ufafanuzi wa fedha hizi zimezidi, lakini kwa nini wameandika asilimia chache? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa haya machache niseme naunga mkono hoja kwa asilimia 100. Naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa. Mchangiaji anayefuata Mheshimiwa Suleiman Makame. Mheshimiwa Jumbe, wizara hii tunaimaliza leo, hivyo nitashukuru sana kama tutafupisha kidogo muda wetu wa kuchangia ili tuweze nao, kwa sababu majina yanaendelea kuja, ili na wengine wengi wapate nafasi ya kuchangia. Asante. Mheshimiwa Suleiman, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia kwenye wizara hii muhimu, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikwambie tu kwamba hii leo sio na wasiwasi nayo. Katika wizara itakayopita leo leo mapema, kwanza hii, kwa sababu ukiangalia wizara hii huna pa kushika, huna pa kukamata, ni kuiachia tu ikenda zake. Ni ile tuseme ile ni ile kama auzu billahi minashaitani rajim, basi imekwisha. Au Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wake wote, akiwemo dada yangu Katibu Mkuu Bi Fatuma kwa kazi mzuri ambazo kwamba anafanya. Dada huyu ni mahiri, hodari, shupavu. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu ya kumpongeza ninayo, kwa sababu huyu alikuwa afisa mdhamini kule Pemba kwenye wizara hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumeyaona mengi mazuri ambayo kwamba kayafanya na ushirikiano wake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine la kusababisha kwamba niendelee kumpongeza, kuna siku alikuwa tuna ahadi ya kuja katika jimbo langu.
Kuangalia kiwanja kile cha mpira cha Wesha. Nilizungumza humu barazani. Mheshimiwa Waziri akamtaka katibu